Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, hata wale Vipers walizungumza hili jambo, walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja, walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000, kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata
Waliomba, iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa, na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena kuna waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi. Hapana, Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa nduki na Vipers, unajua wanafuga mambo makubwa pale kwenye kempu yao.
walitaka kuyafungulia yale,
Ilibaki kidogo afunguliwe mambo akimbizwe. Jambo la ovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu.
na hizo sio stori za jasusi za
Mengine haya ni story. Hili ninalowaambia hapa ndiyo lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10% hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi. Injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata mia. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi, tushikishie kidogo.
Kwa hiyo uaminifu ndio umemfanya mpate Okello.
Sio uaminifu, njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni, waulizeni vizuri hao watu, mmeshaacha njaa?
10%.
Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda, na alhamdulillah maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani ndio mnapita naye.
Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi siyaelewi, si ndio bwana?
Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu
Mwenyekiti nani? Kasema nani?
Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu kasemaje?
kasema hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani, mnaenda kupita naye, mnaenda kuwaingilia kati kwenye madili yao.
Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana? Sio kwamba ni mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Allan Okello? Kwa mfano, maana nimeona huyo uliyemtaja nani?
Mwenyekiti Murtaza,
Mwenyekiti wa timu wa bodi wa Simba, sawa.
mwenyekiti wa
Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri.
hatufanyi scouting, mnasubiri wao wapointi mchezaji
Sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Allan Okello? Katika nyie anajulikana Allan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo miaka 16 KCCA.
mdogo
Sijui bwana, watu wanamuona akicheza mpira Allan Okello. Kwa hiyo mchezaji mzuri hachezi mpira wapi? Chumbani, anacheza uwanjani, kila mtu anamuona. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hoja hiyo, ujue huyo mtu anataka kudanganya watu kwenye kushindwa kwake kumpata huyo mchezaji. Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Allan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, Katoka KCCA kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Allan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua
Kwani kuna mchezaji anaitwa Kitale?
Kitale? Mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha?
Ah, Kamwe.
Niligundua ni mtoto wa THT yule.
Hongera kwanza kwa ubingwa, sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa.
Yeah, shukrani sana.
Hongera sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi Djigui Diarra?
Nishajibu hapa kaka. Alafu sio Djigui Diarra.
Ah, nilichelewa. Inategemeana una pronounce kwa taifa gani?
Na sio pronounce. Sio GG kaka.
Mwelekezi.
Ni Djigui Diarra.
Sawa.
GG ndo nini?
Ah, Morogoro sio tunapotamka.
Kubeti huko. Morogoro huko kubeti huko. Nishajibu na swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alikuwa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje kama ratiba inatoka na treni hapa pia mje, lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita. Mtamuona Diarra. Swali la pili, alikuwa maswali mawili au hilo hilo.
Ah, swali la pili lenyewe linachanganyana, lakini tuendelee. Kama unaona
Issue ya jasusi hujagusa. Jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi.
Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi.
Ah, kumbe naye anaendaga holiday eh?
Kumbe hajafukuzwa kazi.
Amna we.
La pili limekuja kama limekuja la pili.
Alikuwa holiday kipindi
Nimemwona Mohamed Doumbia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida Big Stars.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya.
Msitoi bwana. Mkasema Dumbi amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi.
Visivyo na hofu ya Mungu, vyanzo visivyo na hofu ya Mungu.
Kwa na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi kama akiwa Mohamed Doumbia.
Umechelewa mahojiano.
Anchelewa, chelewa, chelewa.
Nimejibu yote hapa. Tunachukua material hapa.
Tutamsimulia.
Ah, kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Ah, kama umejibu sawa.
Nimeshalijelezea hilo mwanzoni.
Ali, nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama
Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana. Sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tunaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu, amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bwana? Kasema hivyo eh?
na yapo kama yatakuja
Kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu. Basi ndio timu. Unajua kila timu ina malengo yake.
Wewe rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo hayo mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo amezungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwao ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule kikosi chetu kile cha Arusha inaitwaje kile?
Kile
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4 na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake kuchukua ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambie hii kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili matatu msimu kufikia target yenu ya msimu huu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah, Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambayo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu nyumbani, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalib Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi Nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi.
Usajili unaendelea, tumekutana hapa KMC mapema kabisa, umetoka Zanzibar, Pemba, mko hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu, lakini pia ligi ya mabingwa. Tuambie hali ya kikosi ikoje?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo timu yetu imeanza mazoezi kwa pamoja kwenye pitch. Jana tulikuwa na session ya gym kwa baadhi ya wachezaji ambao Hawakushiriki mchezo wa fainali dhidi ya Azam Football Club kule Pemba, na baada ya jana, leo kikosi chote na nyinyi waandishi ni mashahidi, mmefika hapa, wachezaji wote wa Young Africans Sports Club wako hapa. Tunaanza maandalizi ya kuelekea mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili za Champions League dhidi ya Al Ahly, na hizo ndio mechi ambazo tumeziwekea akili kubwa kwa sasa hivi. Kwanza mechi ya ligi, pili mechi mbili za Champions League. Kwenye kambi yetu mchezaji ambaye ni majeruhi ni Edmund John peke yake, ana shida kidogo tu na shida sio kubwa sana. Alipata knock kwenye nyama na anaendelea vizuri, nafikiri mnaweza kumuona hapo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku chache naye atajoin kwenye mazoezi pamoja na wenzake. Kimsingi ni kwamba ukiondoa Edmund, wachezaji wote wako fiti. Clement Mzize huyo hapo ameanza mazoezi na anaendelea vizuri, alianza kule Zanzibar, Unguja, akaenda Pemba na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kama alituambia daktari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza au mwanzoni mwa mwezi wa pili tunaweza kuanza kumtumia Clement Mzize kwenye pitch.
Ali mmeshashusha vyuma.
Taratibu. Ngoja mmoja mmoja.
Ali, mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Ali Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu, viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo unatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika.
Ali, hatujamuona Djigui Diarra.
Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametua alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Sabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zangu. Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah tutakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Ali
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli.
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, tafuta pa kutokea. Ndio maana akazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata yupo kwenye mechi kamtaja, ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamuelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa.
Ali, mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Balla Conte, Doumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu, tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambayo ni 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea, na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Marouf Tchakei. Mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Na ulimuona kwetu, ukamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Kwamba tutaendelea kumuona.
Si ulimuona Yanga? Si ulimuona Singida?
Tutaendelea kumuona
Huo ndio mwendelezo Marouf Tchakei.
Kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao?
Meneja.
Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi watu wanamhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi Kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Tulikuwa tunahitaji, ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulitoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao, wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila la heri Marouf Tchakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars.
Ali, mimi namaliza hii ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, Comrade Ndingo anahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha dili la Allan Okello. Na ishu ya mwisho
Kuhusu
jasusi ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi.
yeah. Sawa. Kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu walikuwa wameumia sana,